Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, nimekuletea mwendelezo wa somo letu linaloongelea habari ya mizimu, kwamba utakapoona hivi viumbe jua kabisa ulimwengu wa roho unapewa taarifa kwamba ni mizimu ya ukoo ambayo iko mbele yako au inapambana na wewe katika miradi yako, biashara zako, kazi yako, familia yako, nyanja yote ile, katika elimu yako, popote pale utakapokuwa unaona hizi ishara, jua kabisa ni roho ya kimizimu. Kwa hiyo jambo lingine utakapoona, unaona tunasema kwamba utakapoona ng'ombe wengi wametanda mbele yako, ukiona ng'ombe wanakufukua, huwa nimetoa tafsiri sana kama umesubscribe channel hii. Kwa ukiona ng'ombe wanakufukua au ukiona ng'ombe wametanda mbele yako, pia ng'ombe husimama kama mizimu, huashiria ishara ya kimizimu ulimwengu wa roho. Ukiona ng'ombe wengi wanapigana na wewe au wanapambana na wewe, hizo pia zote zinakuwa ni ishara za mizimu. Lakini pia ishara nyingine ni pale ambapo sasa huyo ng'ombe ambaye utamuona ulimwengu wa roho, itategemea umemuona wapi, kwenye kazi yako, umemuona kwenye nyumba yako, umemuona kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, popote pale huashiria ishara ya mzimu utakapomuona ng'ombe. Lakini pia jambo lingine ni pale ambapo tunasema ukawaona watu waliokufa wanakutokea, watu waliokufa wanakutokea, marehemu baba yako, mama yako, mjomba wako, bibi yako, babu yako, wale watu waliokufa zamani wanakutokea. Mizimu huwa inachukua sura zao ili kuwatokea watu walio hai. Kwa ukiwaona watu ambao wameshakufa wanakutokea, jua kabisa ni roho za mizimu. Maandiko yanasema hakuna patano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Kwa ukiona unatokewa na watu waliokufa, jua kabisa ni mizimu ilikutembelea au ni mizimu ilikutokea. Kwa hiyo unapokuwa unatokewa na watu waliokufa inakuwa sio ishara nzuri. Tunapoongelea kufa, maana yake kitu ambacho hakipo, hakina kibali tena cha kuishi. Sasa ukiona unatokewa na watu waliokufa, kuna namna pia mambo yako yanaweza akawa nakufa, kazi zako zinaweza zikawa zinakufa, biashara zako, uchumi wako unaweza ukawa nakufa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii kwa ajili ya masomo mbalimbali ya tafasiri za ndoto na maana zake na mafundisho ya neno la Mungu. Nakutakia wakati mwema. Shalom shalom.